Mimi nilikuwa natafuta hadi na DCI. Nimeuza mtoto. Juu ya nini? Mtoto hajakufa, juu sijamzika. Walifuatilia hadi kuangalia kama mtoto alikufa, kama alikuwa hospitali hakuna. Wakapeleka story nini? Nilifuatiliwa hadi na DCI. Mimi nilistukianga hivi. Nimekuja na ma DCI. Kama niko na pesa yote kwa kibeti. Uzuri maziwa imekaa imekauka. Kakuja nikapelekwa police station.
Supa Oleng.
Super Oleng.
Hiyo ni kusema?
Hiyo ni kusema super, tunakujibu Super Oleng.
Super, Super Oleng. Ni kama kusema habari yako?
Mzuri sana.
Alright, umezaliwa, umesema umezaliwa Samburu.
Samburu.
Okay, na ukalelewa wapi?
Nimelelewa basi ghetto tu hapa Nairobi. Kayole.
Okay. Karibu sana, sis. Nataka tukuweza kujua kuingia ghetto, ulijikutaje kuingia ghetto na life ilianzia wapi ndio uweze kujikuta kwamba umeingia mpaka maisha ambayo kidogo ku expect kuingia ndani. Kitu cha kwanza, umekuwa street sana.
Sana.
Kitu ambacho kilinishtua kidogo, nataka kujua mbona uliuza mtoto pesa ngapi?
400,000.
We, okay. Pause. Tueleze ulijikutaje ghetto, umesomea wapi, life ya ghetto ilikuwaje? Kuweza kutoka all the way from Samburu kujikuta uko ghetto.
Kwa majina naitwa Maria Echwa. Mi ni mzaliwa Samburu but nimelelewa ghetto hapa Kayole. Mimi niko mtoto wa tatu ambaye mi ni last born. I'm 27 years old. Nilijikuta tu sina mzazi. Kwetu tuko watatu. First born wetu ni jamaa ambaye ni kijana, ni mlevi. Wa pili ni dem ambaye alipass. Watatu ni mimi. Nilijikuta kwa station ambaye brother yangu ana mtoi, ana bwa, ana watu, yani ana mtoi, ana bibi. Sister yangu ni wa pili ambaye alijifungua watoto wawili ambaye ni mademu akaniachia. Bado mimi mkono na hivi bado niko na watoto wangu watatu. Ilibidi tu watoi si eti ilibidi tu ningie ghetto kujiuza.
Ngoja. Hao watoi wako na baba zao?
Wako naye lakini si eti nawatambua, ni ile tu nilijiuza abruptly nikajipata niko na wao.
Kila mtoi ako na baba yake?
Kila mtoi ako na baba yake.
Okay. Tunataka utueleze ilikuwaje ukajikuta umeingia street. Hebu anzia hapa chini kusoma, ulifika wapi ndio sasa ujikute umeingia street, ulianzia wapi?
Mi nimesoma hadi class 7. Venye sasa sikupata any support. Ikabidi tu niingie street kujiuza 1 2 3, nikapata mboi. Ameniapproach, amenipenda. Nikakuta tu nimeenda kwake juu ya njaa, nilikuwa na njaa. Naangalia hivi mnaweza nipatie chakula, sikuwahi pata. Huyu jamaa akaninoki, tukaenda na yeye. Nakumbukanga kitambo alinipeanga 5 bob. 5 shillings. Nilikulanga mandazi na juice cola.
Hey, hiyo time ulikuwa na miaka ngapi?
Nilikuwanga mdogo, I think nilikuwanga 16 years.
Mtoto wako first born ako na miaka ngapi?
Saizi ako 9 years.
Okay. So nani alikuingiza street kabisa ndio kuja kukutana na huyu jamaa? Lazima kuna mtu alikuingiza street. Nani alikuingiza street?
Ni beshte yangu mmoja Mkamba. I used to salute her.
How? Wow.
Namsalute juu venye amenitoa, aliniambia hii maisha ya ghetto si eti lazima uangalie ni kubaya, lazima utry ndio ujue ni mbaya. Nilitry a lot. Nilitry. Hata saizi nashukuru Sagodi siko mgonjwa. But namsalute sana.
Yeye ndiye alikuintroduce street.
Alintroduce street.
So huyu jamaa mwenye mlipatana naye mara ya kwanza alikuwa customer?
Alikuwa customer, akaniambianga, "Baby, tunaweza enda hapa tukunywe maji." Sasa ukujua ni maji, unajua ni ile maji fresh, juu tumesahau, tumezoea hii maji ya ghetto, maji ya chumvi, ukunywe hivi hata ikutoe kiu. So ilibidi tu nikamwambia, venye kwanza aliniita baby, nikabidi tu nimeroroa na yeye, ikabidi tu nimeenda.
Ati kukuita baby?
Baby.
Kwani hukuwa ushaitwa baby?
Sikuwahi.
Alo. Jina baby wewe uliifeel kama iko na nini?
Nilifeel wa hapa ni wapi surely?
Hukuwahi kuwa like in relationship that time?
Sikuwahi jua. Hata sikuwahi jua mapenzi ni nini. Nakumbuka alinipeanga 5 bob, nilionga biscuit. Kuna juice cola alikuwa amekoroga kwa chupa.
Nikakula mandazi ile ya 5 bob na jiskola. After hapo sasa tukaingia na yeye, ilikuwanga ni kama ni kwake. Ilikuwanga tu nyumba mabati. Tukaingia na yeye one two, si unaelewa? After some months nikajikuta niko na ball. Sina mtu wa kukimbilia. My brother ni violence hii side. Sister yangu wako tu juu alikuwanga na some issue, siwezi ongea.
Ukaanza kulea ball?
Kaanza tu nikajua after 3 months nikajua niko na ball. Nikabidi tu nimetulia, nikapata mtoto wangu wa kwanza. Si eti ningeenda kumstaki juu kuna pahali tuliandikianga na yeye, no. Nikapata mtoto wa kwanza through hiyo shughuli ya kujiuza 1 2 3. Nikamlea. After some months nikapata bado huyu beshte yangu akaniambia usikufe moyo, itabidi bado umejitambua venye uko mrembo, tuingie shughuli bado nikuonyeshe Koinange Street ni wapi. Sikuwahi kufa moyo. Akaniambianga mi nitakupatianga kishort, tuingie street tutafute bado shughuli. Nikamuuliza wa na mtoi nitamwacha wapi bado? Akaniambia mtoi usikuwe na stress, tampea Piriton mbili, akuwa ameshiba tunampea lale. Nikamwambia we haizi kufa. Akaniambia haizi kufa, tampea tu alale, bora ameshiba, si tukurudi 6 ya asubuhi atakuwa iko sawa. Do you know, sijui nilikuwa na bahati mbaya ama nitasema Mungu ilikuwa ni nini kwangu. Bado nikaingia street, nikajaribu ya pili hapo tu Koinange Street.
Koinange Street sasa unaingia, unavaaje, mnafanya nini? Alikuwa amekwambia mnafanya nini pale Koinange?
Alikuwa ameniambia unavaa shoti. Sasa unaona venye niko navaa kishort na ki tumbo cut. Bado nimejipodoa. Naingia street, bado mvua inanyesha. Huwezi bother, juu bado kuangalia mtu huyu unaona we, sasa tu nifanye hii shughuli juu ya mtoto wangu. Bado buda yake mwenye alinikanga ball, si eti ni buda yake, ni ile tu pata pate pata potea. Nikasema tu Mungu nafanya tu juu ya shida, macha mtoi wangu miaka 2 kwa nyumba, ana mtu wa kumwangalia, nimempea overdose ya Piriton. Ni Mungu tu atamsaidia basi.
So Koinange ulianza na pesa ngapi na ulikuwa unapata makastoma aina gani?
Nakumbuka nilianza na 1000 Koinange Street. Patanga hapo na customer wa kwanza aliniambianga tuende naye Kaf Kaf. Asimujui, anijui, but kitu nilikuwa najua si eti nimesoma sana, kitu nilikuwa najuanga kuna ukimwi. Kama hakuna ukimwi kuna mimba bado. But jamaa ananiambia ndio 1000 nataka tuende na wewe Kaf Kaf. Nikashindwa, Mungu, isa ni gani? Juu ya shida, we jua ilibidi tu nikubali.
Mnaenda Kaf Kaf.
Kaf Kaf.
Hiyo time huku una feel like kwenda Kaf Kaf, mazee inaweza kuwa na results mbaya ama nzuri.
We nili risk tu nikujua tu Mungu utaniepusha tu na mabaya juu sikupenda. Sikupenda. Ni shida. Imenilaumu na bado ni customer. Inasemanga customer always right. So nilipita nayo vibe, customer always right. Nikasema tu we Mungu, we utanisaidia basi juu ya hii shughuli ndio nafanya bado utaniepusha naye. Tukaingia na yeye kwa room, kalipita, alilipa, nakumbuka alikuwa na mastima hapo Gilbis. Akaniambia anga unapiga steam, nikamwambia eh, na si eti nilikuwa napiga, ilibidi nimepiga ndo niingie basi shughuli. Kanipea kaf kaf bila maji. We jua nilipiga glass quarter. Piga nikapiga. Tukaingia basi na hii shughuli. Duna nipiganga shot mbili. Sikuwahi amini. Alinipiganga shot mbili. Nilishindwa hadi kususu.
Kwani kulikuwaje?
Mi sijui alimeza Viagra, I don't know, but alinipiga shot mbili. We jua, nilishindwa kwenda kukojoa.
Kwani shot moja alikuwa anaenda masaa ngapi?
Alienda karibu 30 minutes, 30 minutes, 30, 60. Nilishindwa we.
1 hour.
1 hour.
Wewe kwa urefu, mtu ambaye ushaienda naye akakaa sana, ilikuwanga dakika kama ngapi?
Aendi sana, anaenda 5 minutes amemwaga, amekuondokea, amekupea ruabe. But hiyo nilishindwa we, hii ni gani?
Na hiyo time anakupiga mastingo ni ile moja moja ama anakugeuza mastingo zote?
Nakumbuka kwanza moja alinipiga dog style, dog style. Wacha tu, we jua. Ni Mungu tu ndo anajua, siwezi ongea. Dog style.
Mlikuwa mmesikizana thao?
Thao, shot moja.
Na hii shot ya pili?
Shot ya pili kitu ilishinda kulala. Ilibidi tu nimekubali.
Na pesa?
Ni thao moja.
Na si mmesikizana thao moja kwa shot moja?
Just imagine, ingebidi tu juu bado nakumbukanga watu wengi wanasema uko na mtu hii kitu imesimama, huwezi jua, na wanza kumeza hiyo Viagra ukumkausha ana dedi. So niliogopa asidedi, bado ngori isiniangukie.
Two shots.
Two shot. Kaf kaf.
Noma.
Noma, nilishona kususu. Ni God anajua. Ka.
Ehe, wakati anamaliza unamwambiaje?
Wakati alimaliza, nilisemanga tu Mungu, hii mlango iko wazi. Tukamaliza na customer na kumbuka alinipeanga catch. Nikachukua nikaenda hapa kwa matiti. Basi asikugeuzie baada ya kuibie. Juu bado si unaelewa hii Nairobi kila mtu ni magangster. Ilibidi nikachukua nikaficha kwa matiti. Tukatoka Kimangoto. Kwanza anakuambianga toka kama ni duster. Ilibidi nimetoka kambio. Sasa ndio afuatie mwisho. Labda ni bwana yenyewe huwezi jua, unaelewa? Ilibidi nimetoka mbio. Siaka, unaelewa?
Unasema unafika nje unapata mpaka kususu ni noma.
Kususu ni shida. Ilibidi nimetoka kumalizana na yeye after 3 months, do you know, tena nikajipata niko na ball.
Ngoja kwanza, usitupeleke 3 months kwanza. Hii mimba tunajua yes. Hii 3 months ulikuwa unafanya nini hapa katikati?
Si bado unaelewa ni shughuli, lakini sasa hii shughuli ya 1 2 1 2 ni save. Unapatana na mtu bado anajua labda uiko save, anatumia trust. Pia wewe huwezi taka. Lakini sasa mimi nilikuwa nakwambia after 3 months ninajua sure kwa macustomer wote nimewapata kwa huyu sikuwahi tumia trust. So nilijua after 3 months bado naingilia na shughuli, unaelewa? After 3 months najikuta sitaki kusikia harufu ya kitunguu, sitaki kusikia sauti ya wanaume. We jua nilijipatanga na ball bado. Na huyu mtoto mwingine ako nyumbani, nampigia shughuli.
Ako na miaka 2.
Ako na miaka 2. Nampigianga shughuli ndo bado Nimlishe.
umlishe. Umepata ball. Unajiulizaje? Uko na ball after 3 months. Uko unaona manzee hapa katikati sinyeshi, sifanyi nini? Kwani uko unapitianga zile?
Nilikuwa sasa unaelewa hii shughuli yetu ya kujiuza. Yani utaombanga tu Mungu usinyesha. Juu leo kunyesha huwezi ingia shughuli.
Yeah, halo.
Huwezi nyesha uingie shughuli unajiuza, huwezi pata customer. Kwani ni fafu nini? Huwezi.
Kwani ulikuwa unadu?
So unameza pill, so kuona bado is nini period ina come, unameza pill, unaenda kwa chemist, unapeana so, unameza.
Za kusimamisha kunyesha?
Kusimamisha kunyesha juu ya shughuli.
Hey. So unachokesha mwili jamani.
Sasa utafanya nini ndugu yangu? Tabidi, sikupenda.
So unasema for 3 months haukuona period zako?
Sikuwahi ona.
Juu unatumianga kadawa.
Kadawa.
Umekuja umejipata uko na ball, au usikii kukula, au usikii vitu sijui nini nini.
Nashukia harufu ya kitunguu.
Yes. This time wakati ulikuja ukadiscover uko na ball, ulikuwa una feel aje? Ulikuwa unajihisi aje? Kumbuka kwamba kuna mtu hii nyumbani anakutegemea. Umepata ball ingine, ulianza kufikiria nini kwa kichwa yako?
Kumwabort. Nilisikia kutoa juu bado nilikuwa beshte wengine hapo walikuwa Waluhya, Wakikuyu, but kuna beshte yangu mmoja alikuwa nini hapo hivyo Mluhya. Kaniambianga, "Tesi, usilalishe, hii ni grao, lazima ulale naye, umeelewa? Wewe si utoe hii kitu." Duna aliniambianga atanipea Highlands, ile juice ya pineapple.
Ile Highlands.
3 liter. Akaniambianga atanipea nipige flash 3 liter. Nikapiga hesabu venye hii juice ni kali, ntakunywa aje? Dem akaniambia, "Oh, acha kuroroa. Wewe si upige tu flash one touch. Kitu itoke juu bado ni kidogo." Bado nikaangalia mtoi wangu hivi nikasema, we, once nikukunywa, nikufe, mtoi wangu atabaki na nani? Ama ataishi station venye mimi nilipitia, sina wazazi, unaelewa? Nikasema siwezi.
Sikunywi.
Sikunywi. Mbaya mbaya.
Kitu ya kwanza, huu ni customer alikuja. Nowadays makastoma siku hizi hawezi kulipa na simu.
Ni cash cash.
Cash cash. Nipe nikupe.
Yes.
Ndio hiyo.
So haukumbuki?
Simjui na hanijui. So ilibidi tu Mungu mbaya mbaya basi.
Na kabeba.
Nikaamua nikabeba basi.
Hii time unabeba, utaenda home utulie ama sasa ndio safari ndio imeanza kushika?
Safari ndio imeanza sasa kwa mtaa sasa. Itabidi jioni kufika naamkia shughuli. Si unaelewa bado mimba ya mwezi 3 venye mtu ana behave. Hutaki ma disturbance, but bado juu ya shida huu mtoi, itabidi bado unaingia shughuli. We jua, ikifika jioni, najiprepare, madenge ndo hawa, tunaingia shughuli ni Koinange. Na unajua Koinange si mtu yote anaweza ingia. Hadi tumelipia hadi license.
Ah?
Eh.
Halo.
Si ndio? Wewe mtu wote ukuroroa hapo, hujaingia Koinange, ukuja hapo, si unageuziwa.
Eh?
Eh, huwezi ingia hivyo.
Mi nafikiria unatokanga tu unatoka home alafu unateremka Koinange, wewe ni kwenda tu huko seti, kwela nini?
Eh, hadi police station ukiingianga unaambiwanga hapa siko mama yako. Utaingia ukutoka, siko mama yako, unaingia na kutoka. Unaelewa? Lazima unalipia cess. Hiyo ni license ya kujiuza.
Wewe ulikuwa umeshachukua license?
Si ndio? Lazima.
So uko na ball, uko na license, umerudi mtaa. Umerudi Koinange. Ni wewe na wanaume. Hushtuki hii ball inaweza toka?
Sikuwahi stuka. Juu bado unajua bado wanaume wanasemanga mwanamke ako na mimba, hii kitu ni moto. Unaingia tu kabla hata hujamwaga, imejimwaga. Yaani kitu ni hot, moto.
Tesi. My viewers, poleni. Unajaribu kufunika. It's painful, but the way unaiput. Ulianza kupata macustomer wenye wanapenda demu ako na ball? Ama hiyo time bado haijaanza kuonekana?
Haijaanza kuonekana, ni mwezi 3 na nione hivi tumbo ni flat lakini ukiingia mzigo. We jua. So unajua tu venye mtu sikia. Ni hivyo. Yaani
umechemsha mzigo kusichemsha.
Ukiingia tu hivi unamwaga, unashindwa, ala. Hapa ni wapi?
Nimekutana na moto.
Nimekutana na moto, fire si fire.
Ati fire si fire.
Eh, ni station yenye tunapitia na ilikuwa.
Alright, ehe. So hapa umerudi uko na ball, ni clients gani unatafuta na je, unawaambia uko na ball ama kulikuwa kunaendaje sasa?
Huwezi sema. Juu bado kuna mwenye unaweza mwambia uko na ball haezi taka. Bado kuna mwenye unaweza mwambia uko na ball anaweza kutumia vibaya hadi unakuta ume miscarriage. So huwezi sema.
Wewe ulikuwa
unajiprotect. Wewe ni wewe tu, yani uko tu, lakini una protect according to protector ambaye ni trust. Do you know, mi sikuwahi sema hadi ilifikanga mwezi 7, ilibidi tu acha nirudi tu ushago. Juu maisha si maisha.
Ehe. Mbona ifike miezi 7 urudi ushago? Mbona?
Mi bado kuna mzae mwingine alijaribu kusimamishanga. Nikamjaribu. Do you know, nisikianga tu ni kama mtu yeye anataka kutoka na mwezi 7. Ilibidi tu nirudi ushago.
Mzae ndiye alikufanya ukakataa?
Mzae alikuwa amezeeka, alafu si unaelewa, yani ilikuwa tu kidogo, lakini najaribu, naona hapana. Naumia.
Imekataa?
Ilikataa. Mi nilirudi ushago. Huu beshte yangu tu nakwambia ni Mluhya. Bado kuna mwingine alikuwa Mkamba, na salute sana pali tu wako, Mungu awabless sana. Walinishughulikia. Walinitafutia 1 2 3 fare, nikarudi bado ushago. We jua, bado changamoto ushago nilikapitia. Mtoi wa kwanza nimerudi na yeye hana baba. Wa pili ndio mimba iko hivyo. So unaelewa mimba mwezi 7 huwezi jificha.
Yes.
Mi nilipewa na brother wangu. Mi kunaona hivi sikuwahi kuwa na hii madent.
Eh?
Sikuwahi kuwa na hii madent. Nakumbuka hii dent na hii. Brother yangu ndo alinipiganga. Aliulizanga, "Umelaaniwa ama ni nini wewe? Unaenda unakuja na mtoto hana baba." Ndio ya pili, akawa baba yake namwambia hayuko. Sikuelezea, brother yangu bado ni mtu wa kupiga, si unaelewa shughuli kulewa. Alinipiganga.
Mangoto ngumi. Una hii alama hii na hii.
Anakuuliza watu huyu umewatoa wapi?
Unawatoa wapi na una bwana? Umelaaniwa ama ni nini? So ende ujue basi tujue ulikufanga ni nini wewe. Sikuibishana na yeye juu bado ni mkubwa wangu. Sikuwahi. Kang'ang'ana. After jojo sasa kuumana, sikuwahi jua kama kuna siku itafika niumane kama sijajipanga. Huyu mtoto wangu wa pili nilimta Baraka. Juu nilienda kuumana hivi, sina hadi socks ya 10 bob, matanet. Nimeumana, brother yangu mtu wa mashughuli, sister yangu ako paralyzed, ako home. Sina mtu wa kuambia. We jua, nenda maternity kama sina hata socks ya 10 bob. Kuumana hivi, imagine ndio hiyo. Bad luck, mimi naonga mtu operation basi juu venye nilizaa mapema. Kufanya operation, Mungu anasaidia mtoto wangu akatokea vizuri, alikuwa msichana. Sasa sijui ningemuita nini, lakini angekuwa kijana ningemuita Baraka. Juu naye nimekapitia na hiyo mimba ya pili. Nikafanya operation, nikampata. Unajua mtoi kutoka alifungiwa nini? Ile nini ya OC, ile ya green. Blanket ile unatandika kwa ile matandiko.
Yes.
Alifunikiwa. Aletewa. Sina hata drink chocolate ya 10 bob mtu akuniletea. Mtoi apate maziwa. But we jua, Mungu ni mwema kushinda mwanadamu. Kuna wale tu wazuri, bado amejifungua normal, anaona tu venye niko na operation kuja kitanda. Masaa ya chai ananiletea, masaa ya chakula, siwezi kula operation, lakini tu najitahidi mdomo moja mbili ili mtoto apate maziwa. Kajitahidi, nikapona after 3 days, nikarudi ushago. Station si station. Brother bado ananipa depression, matusi, anda kulewa na kuja matusi. Siwezi bishana na yeye juu bado kidonda haijapona. We jua nilionanga hapa, siwezi vumilia. Kapigia bado mabeshte yangu, sikawa namba yao. Nikawakatululu, nikamwambia we, mwende. We jua bado mi napitia mashughuli, napitia shida. Niko ushago, nimejifungua, niko na mtoi, sijui itakuwa aje. Do you know aliniambianga niache watoi nirudi Nairobi.
Unaachia nani watoi na huko ndio war inatokea?
Ilibidi niachie shosho mwenye alizaa mama wangu. Sasa unajua sina mama, sina baba. Niko na mwenye alizaa mama yangu. But bado alikuwa mzee, lakini unatambua watu wazee venye unaangalianga watoi vizuri.
Yes.
Nikawa promise, nikuenda, sitaiwakosa kuwatumia 1 2 3 ya mboga na unga. Nikawa beshte yangu, mi sina fare, mi kitu naomba munitumie basi hata kama ni fare, nirudi tu Nairobi nishughulike 1 2 3, juu nimeacha watu wangapi? Wawili.
Sasa hiyo mtoi amefikisha miezi ngapi huyu mdogo?
Wiki 3.
Unataka kumwacha?
Nataka kumwacha juu ya situation.
Wanakutafutia fare?
Wakanitumia fare juu bado ni mabeshte. Wakanitumia fare, nikarudi.
Ulifanyaje? Uliambiaje shosho? Ulirudi na huyu mdogo ama?
Niliacha wote na shosho wangu.
Uliambiaje shosho juu shosho asinge akukuleta leta juu juu huyu mtu huyu mdogo?
Sasa unajua bado mtu amezeeka ni kama mtoto mdogo. Lazima umpange na kamia tu anapangika. Mi nilitumwanga, nakumbuka ilikuwanga 1800. Nikampea 100, nikamwambia, "We, hii ni maziwa ya mtoto na tumbako yako shilingi 10, we niangalie mtoi, nda Nairobi, nikufanikiwa, nitawasaidia." Shosho yangu bado alikuwa anakubless. Hata kama hukuwahi make, alikuambianga tu we jua Mungu tu atasaidia one day. Alini bless. Akaniambia, "Mtoto wa mtoto wangu, enda, Mungu hataikuacha." Nikajitahidi. Nikarudi grao ambayo ni Nairobi. We jua si eti niko na nyumba. Tu kwa nyumba single room, tuko karibu mademu watano sita. Hiyo ni shughuli. Mchana mnalala, usiku fika saa 1 ni kusiaka, kung'ara, kuilikia tao.
Mboka, mboka.
Mboka, mboka. So usisahau kufika hivi maziwa, unajua bado haijakauka na bado niko fala, fafu yani. Sijachanuka ya, unaelewa? So nimeacha watoi wako safe, mingi ya shughuli.
Na bado ile kidonda?
Kidonda haijapona na maziwa haijakauka. Ule beshte yangu ule Mluhya akaniambia, "We Tesi, wewe, tuingie kwa chemist, chukua hii dawa kumeza, kausha maziwa, tuingie shughuli." Nikamwambia, "We, Kuna dawa? Akaniambia tuingie tuchukue dawa, meza, uingie shughuli. Sasa naelewa shughuli ni gani, si eti niko mgeni bado. Unaelewa? Nikameza, hata masekundi haijaisha, nikapata chrome, nikaipiga.
Dawa inateremshwa na chrome.
Ndio hiyo. Sasa usiingie ukuwa sober. Unajua bado ukuwa sober kuna venye unaweza simama mbele ya watu umevaa nguo fupi unaogopa.
Umepiga chrome.
Piga chrome, sasa unajua huwezi jielewa. Ndio hiyo nikapata chrome. Nikavaa nguo yangu kawaida, nikajipodoa. Tukaingia street kama kawaida basi. Koinange. Naye kusema ukweli hiyo dawa ilifanya. Kwa sababu venye ungeniangalia hivi hata ungefikiria kama nilikuwa nanyonyesha mtoi, lakini bado kidonda ungeendelea na uchungu. Lakini kuna venye nilikuwa na control ma customer.
Aje, hebu tueleze, uko na kidonda, uko na maziwa ndio inaelekea kukauka. Juu maziwa haiwezi kauka immediately. Juu bado mishipa nini bado ina glands zinatoa maziwa.
Singekuwa mjinga.
Sasa ulikuwa unajicontrol aje?
Unaona sasa tungeenda na wewe. Singetoa, ningetoa tisho but bra singetoa. Kuna venye ningebaki na bra bado ikitoka bra ina boost. Lakini unaona huko chini ungenilalia, kuna venye ningekuinua na mkono na unge notice. Bora tu upige 1 2 1 2 umwage. We jua customer kwanza bado nikapatananga na yeye. Nakumbuka aliniambia atanipea 5000. Lakini sijui mbona niliangukia tu mkono mbaya. Huyu naye akaniambia twende tujipime ukimwi. Naye hata kama sikuwahi soma nikafika class 7 but nilikuwa najua ukipima ukimwi ikuingia moja una, ikuingia mbili uko naye. Huyu jamaa Duno alikuja na ile kits ya kujipima ukimwi, ile ya kusugua mdomo. Akajisugua, akaingiza yake, nikajisugua akaingiza yangu, kaingia 1 1. So tunajua tuko fiti basi.
Ngoja. Hapa bado kidonda So imesonga songa, lakini nayo masiku zimesonga songa sasa, si ndio?
Ijapona. Mm.
Na bado ile kidonda ya C si ati inaponanga immediately.
Unajua inafaa ukae 3 years ndio ipone. So yangu ilikuwa 3 years, I think ilienda karibu 1 year and kuhesabu hiyo mwezi. Ilikuwa imeenda 1 year and some months. Na inafaa kufanya operation ikae mwaka ngapi?
Miaka 3.
3.
Ndio ufanye kitu mzito.
Ndo bado ufanye uzae basi ukitaka kuzaa. So mi bado nilinga grao kama ijapona.
Ngoja tufike hapa, mumepima, mmemaliza. Ngoja turudi nyuma kiasi, alright? Tesi, pesa ambayo unapata unatuma nyumbani, na je, umejitafutia nyumba hiyo time? Pesa yenye ulikuwa unapata ulikuwa unafanyia nini? Ungefikiria hata kuanzisha biashara, kufanya kitu fulani, ulikuwa unafanyia nini ndio yenye ulikuwa unapata?
Sikuwa na nyumba, nilikuwa na marafiki. Hata leo ungeenda shughuli nipate dhao moja, we jua dhao moja inaishia kwa ulevi. Wanakuambia tutoe steam ndo tulepue kisha tunge grau tuko fiti. So huwezi kataa juu kitu ya kwanza unajua usiposikia venye wao wanakuambia wakubwa wao, huwezi lala kwa hiyo nyumba. Kitu ya pili, huwezi sikia venye unajiambililia kushinda watakuambia. Wakuambia toa 500 500 tuwekelee kwa meza, tukule nyama na pombe, utakubali. Na bado si ati nilikuwanga mjinga, nilikuwa mjanja, nikipata hata 200 natumia brother wangu ambaye tu ni ule kijiji. Siwezi mharibia jina, hata kama ni mlevi bado ameshikilia kuangalia shosho wangu. Nilikuwa kidogo namtumia 200, anaangalia watoi, but nilikuwa najua watoi wako sawa, lakini kitu mbaya enough ni hao mabeshte yangu. Nisipoadisia hata kama ni 500, we jua siwezi lala kwa hiyo nyumba kesho yake.
Okay. Na hao wote mnafanya street mahali pamoja?
Wote, lakini sasa unajua nyota haiwezi ng'aa mara moja. Kuna mwenye anaweza enda apigwe na jua ama ubaridi siku yote anarudi bila. Labda nyota imeng'aa na mimi na beshte yangu labda. Mkuangukia ifai ukuwe mnyama, yani uko mchoyo. Itabidi umepata so, uwe mpata so, tuadisie tukule, tuoge, tununue maji, sabuni, turudi kwa grao. Yani ilikuwa maisha ni hivyo.
Okay. Turudi hapa, jamaa amepima, umepima, umemaliza. Ehe, unaanzia wapi?
Sa siwe jua sa ni niko save, niko save. Kitu ya kwanza nilikuwa Hadi sahii naishingi tu ni kujilaumu. Sikuwahi jua kama mimba ni real.
Yo.
Hadi nilipata huyu mtoto wa tatu sasa. Mimi hadi saizi kuniambia mimba ni bure sitaki. Sikuwahi jua.
Ngoja. Kwani kuliendaje? Hebu tupeleke, ilikuwaje?
Mi nakumbuka huyu jamaa alikuwa mfiti. Alikuwa amenibebea kuku na kaugali hapo nikakula. Tukaenda na yeye tukamalizana. Nashukuru Mungu alinipeanga elfu ngapi? 3.
Alikuwa amekwambia 5 ama 3?
3.
3.
3. 1, 2, 3. Alipeanga 3,000. Tukalalanga na yeye. Kumalizana, so unajua anaweza kuacha ama unaweza muacha. Mmoja aondokee, huwezi fatana na yeye juu si bwana yako. Mi nikatoka nikaishia shughuli, nikarudi bado the same same juu nimeoga, nimerudi bado mboka. Lakini sasa bahati mbaya sikuangukia hiyo siku. Nirudi nyumbani na hiyo elfu ngapi? 3. Bado mabeshte huwezi waficha. Wanakuuliza, leo mboka imekuaje? Ilikuwa hivi hivi hivi.
So hiyo usiku alikuwa huyo peke yake?
Peke yake.
Hakukuwa na mtu mwingine?
Hakuwa na kitu kingine, kitu nilikuwa najua sure. Hakuwa mtu mwingine. Alafu ilikuwa kafka. Alafu sijui shetani gani iliniingia. Sikuwahi fikiria kama mimba ni real. We jua. Hata sikuwahi fikiria kumeza pills. Kuna ile emergency pills. Sikuwahi meza.
So hii 3,000 ilikuwa ni mupige roho.
Tulipiga kwanza nakumbuka tulinunua KC na mabeshte. Kuku full. Nikatumia shosho punch. Hata ikuanga punch. Sijui alituma beshte yangu for 470. Hiyo ingine ni sherehe. Sherehe, sherehe. Sasa unajua bado ni leo sherehe, kesho lazima mboka. Unaingia leo, kesho yake imekauka. Kesho ingine imekauka. We jua, Titus. Bado unajikuta na mimba ya 3. Kama bado niko the same same pain.
Ya operation.
Operation. Watu wawili wako home. Sister yangu bado ndio yule alikuwa paralyzed ako home. Station ya brother ndio hiyo ni mlevi, matusi, vita. Bado shosho, yani mama yangu bado ako nyumbani anaangalia watoi.
Umeshika mimba ya 3.
Nimeshika mimba ya 3. Niko Nairobi.
Uko Nairobi.
Shamba la mawe.
Shamba la mawe.
Ndio hiyo.
Hii ball unaifikiriaje? Kumbuka mko na watu wawili kule home. Hii ball unaifikiriaje?
Sikuifikiria kutoa, sita kudanganya. Hii naye sikujaribu. We jua. Ilibidi sasa niamue liwe liwalo. Wacha sasa liwe. Niko karibu. We jua nilijaribu kupush, push. Leo siendi, juu nasikia tumbo inauma. Beshte ananiforce tuende, siwezani, juu bado mtoi amekaribia kuzaliwa. Unaona, bado ile station utapitia mwanaume, yes, mwanaume atajisikia vizuri. Mi siwezi, kuna venye ka uchungu nasikianga. Mama anaweza sikia, anaweza elewa nasema nini. Kuna ka uchungu, huwezi sikia ile utamu, unaelewa? Do you know mi kufika 8 months nikachorea. Sikuingia grau kujiuza. Nikakaa, nikakaa. Nikaumana bado. Kwa nyumba ya mabeshte wangu. Wanafaa kwenda kujiuza, mi nabaki hapo. Nimeumana. Sina mtu wa kunipeleka hosi. Kidogo, sinajua kuumana ni nini juu ni mara ya kwanza ya pili. Sinajua kuzaa ni nini. Maji ilitokanga. Pa, ndio maji. Nikapelekwa tu na jirani hapo. Hosi. Nikaumana. Kidogo, nikapitia tu ile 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 kidonda. Operation. Sina hata nguo ya kuvalisha mtoi. Huyu mama akajisaidia akaniletea uji, manguo ya mtoto wake yenye alikuwa anavaa. Nikajisaidia, nikajifungua vizuri basi operation. Mtoi akaekwa vizuri. Lakini naangalia huyu mtoto hivi, nakumbuka ile client yangu alipia 3,000. Ako duplicate. Ni huyo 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 huyo. Namwangalia hivi nashindwa Mungu, sasa nitafanya nini? Nashukuru Mungu wakati hosi ilikuwa free. Haikuwa kulipa kama saizi. Venye unalipia hospitali unatoka, hiyo ilikuwa free. Nikatokanga lakini sina place ya kuenda. Ni pale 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 kwa wale mabeshte.
Unaenda hapo na mtoi.
Na mtoto mdogo.
Na wenzako wanaenda mboka.
Wanaenda mboka jioni, asubuhi wanarudi wamelewa, wako wachafu, kitanda ni ile ile. Tunalala ingine chini kwa carpet.
But sasa mimi at least walikuwa wanarespect, wananiacha kwa kitanda au wanajikokota chini, wengine warudi. Ile siku watarudi tu, wanarudi tu, wanaoga na kutoka. We jua, mimi nilikuwa na temptation ya kuua hii mtoi. Beshte yangu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Sara aliniambia, "We Tess, we jua, acha kujitesa juu hii mtoto. We amua. Kuna customer ako hapo place fulani, Karen, anataka mtoi na hana mtoi na anataka kumnunua." Nikamuuliza pesa ngapi? Ati anza mchukua 400,000. Do you know, si eti matiti ilikuwa imekauka. Alikuwa mtoi wa 3 weeks. Unajua bado 3 weeks bado ni kwele nitoa mushire. Ile bado sijakuwa strong. Juu bado ya shida, siwezi rudisha mtoi ushago kwetu. Ndei bado shughuli niko. We jua nilibidi tu nimekubali kimangoto. Mi nikamwambia, we mi ni sawa. Alafu bado nilikuwa celeb. Juu bado mi ni mtu wa kupenda watu. Watu hapo nyumba kumi walikuwa wananipenda. So unajua bado nyumba kumi wanaroroa. Yaani venye ni wa siasa. Bado nyumba kumi walikuwa mabeshte yangu nini. Mi nikaamua kung'ara poa, nikabeba mtoto vizuri, tukaisha kuuza mtoi. Mi na beshte yangu anaitwa Sara.
Mnaenda kuuza pesa ngapi?
Si nilipata customer wa 400,000, lakini si customer alikuja, ni broker alikujia mtoi. Broker alikuja kuchukua mtoi akaniambia, si mimi namchukua, but we jua ndio hii pesa, si tunachukua mtoto. Lakini uzuri ni nilikuwa na namba yake. Nikahesabiwa pesa 1 2 what, ikafika hadi 400,000. Alikuwa madam, kachukua mtoi. Unaona hii blanketi nilikuwa nimechukua naye mtoi kumfunika, alimtoa, alikuwa na mpya akamfunika. Akachukua mtoto akamfunika, wakaenda na yeye. Sasa we jua niko na 400,000. Hata eti nilikuwa nafikirianga 400,000 ni pesa mingi, kumbe ni kidogo hivi. Nikachukua tu nikaweka kwa kibeti. But bado niko na ile pain ya mzazi. Nasema Mungu, mtoto wangu ameenda na si eti kupenda, kwa sababu ya shida. Nikuangalia hivi nyumbani siwezi mpeleka. Kuangalia hivi si eti niko baba yake, nitafanya nini? Ilibidi tu mtoi akaenda. After some months hivi, hata haijaisha one month, do, sijui do ilikuwa uchawi, sijui ilikuwa na makamte, sijaielewa mpaka saa hizi. Hadi saa hii nakuanga tu hivi nashindwa hii ni nini. Do sikuwaitumia hata shilingi moja.
What happened?
Nilikuwa stuck. Yani umeizama kwa matope. Huwezi toka, nilikuanga na do, siwezi kula, siwezi tuma. Kumbe ni kama ni Mungu alikuwa ananisaidia. Kumbe ni story yangu ilikuwa kwa moto. Inachambiliwa hapo nyumba kumi, wamepeleka story hadi kwa chief, kwa chief imekuwa moto hadi ikapelekwa kwa DCI. Mimi nilikuwa natafuta hadi na DCI. Nimeuza mtoto. Juu ya nini? Mtoi hajakufa, juu sijamzika. Walifuatilia hadi kuangalia kama mtoto alikufa, kama alikuwa hospitali, hakuna. Wakapeleka story nini, nilifuatiliwanga hadi na DCI. Mimi nilistukianga hivi, nimekujiwa na ma DCI, kama niko na pesa yote kwa kibeti. Uzuri maziwa imekaa imekauka. Nikakuja nikapelekwa police station. Nikaulizwa, "Habari yako?" Nikasema, "Mzuri." "Mtoto ako wapi?" Nikasema, "Mtoto, mi sina mtoto." Nilipigangwa kwanza, nilifinywa manyonyos. Si unaelewa? Nipple, nilifinyangwa. Ilibidi nilisema ukweli hadi nikapeana namba huyo mama. Huyu mama alitrakiwa, akasema ukweli, mi nilikutaka kuuza mtoi ambaye ilikuwa wangu, si eti wa kuiba, ama ilikuwa wangu, niliamua kuuza. Ilibidi amekuja akasema mtoi anajua pahali yako, lakini mi nitoe pesa ndo mtoi arudi. We jua hiyo 400,000 ilibidi imerudi, hata sijaguza sumuni, hata peni sijaiguza.
DCI walichukua?
DCI walichukua hiyo do na wakanifunga ndani, hadi walifunga huu broker sasa. Lakini broker alijitetea akasema yeye anajua place mtoi yako atapelekana. Mi nikaleta mtoto wangu after 2 days. Pesa sitasema palipotelea, sijui. Juu do walichukua tu yao 400,000 yote. Nikachukuliwa. After hapo nikapelekwa kwa mwenye anaweza nipea ushauri. Inaitwa nini?
Counselor.
Nikapelekwa kwa hiyo counseling. Nikaongeleshwa, nikapewa mtoi wangu, nikarudishwa ushago. Place watoto wangu wawili wako, shosho wangu, dada yangu mwenye ako paralyzed. Nikarudishwa ushago, mkono mtupu na mtoto watatu. Bado maisha haikuwa rahisi. Juu mtoi nikashindwa, huu mtoto ni wa laana ama ni wa baraka? Bado brother yangu anaenda na kunywa, anarudi na matusi. Shosho yangu amezeeka, hawezi bishana na yeye. Shosho tu ni ule tu anamwangalianga tu hivi na macho. Haezi bonga. Mi pia siwezi bonga kwa venye station tu nimepitia. Bado niko mdogo. Sina kuita mama, sina kuita baba. Ilibidi tu nitii. Nikaa tu hivi. Mi ilikuwanga nieke scene kujichoma na watoto wangu watatu kwa hiyo nyumba. Watatu. Mi jua mtu alinisaidianga tu ni wamama tu wa nyumba kumi bado. Walinisaidianga, nilituma na petroli, mi tu nataka kulock hivi. Mama alinipigianga magoti ya kulia, akaniambia, "Mam, usijaribu. Usijaribu kujiua. Unajiua aje na huko nje kuna wenye hawawezi zaa. Wanatamani watoto wenye uko na wao. Na wewe uko na wao. Unataka kujiua. Kwani we ni nani?" Mama alibonga hivi, nilimwangalianga. Ilibidi nililia. Tuliagana na yeye. Na hapo na hapo nikajirudia, nikasema bado kitu nafanya si poa. Hakuna haja nijiue na nimeambiwa kuna hivi, si unaelewa maisha. Don't quit. Yani in short, give up.
Yeah, keep on Pushing. Yes.
Usi give up. Nikasema mi siwezi give up. Nikajirudia, ikabidi tu nimekaa na shosho yangu juu bado ni mzee, nikamwambia, "We shosh, kaa na watoi, bado mi nirudi Nairobi, nitafute 1 2 3. Sitaiwasahau." Ikabidi nikahustle tu hapo mtaani. So ilibidi sasa nipe nikupe sasa, nirudi ground niko kwa mguu. Singeitaka ujinga. Si eti juu ya furaha ama furaha ama nini. Ilibidi tu nikajikanga hivi nikasema, liwe liwalo. Mi nakumbukanga nilipata makastoma hapo tu Wamasai wenzetu hawa wa Samburu. Ilibidi tu nimejiuza, nipate fare na nipate pesa ya kupea watoto wangu. Nitoke nirudi mtaani sasa nitafute bado juu watoi. Bado msizi. Bado unaelewa.
So bado huyu mtoi umeenda umemdrop pale kwa shosho?
Watatu sasa.
So ni watatu? Unatafuta fare urudi mjini? Unapata fare?
Nilipata fare, nilipata tu client. Nikaangukia, alinipea thao 5. Lakini nikaachia mshosho 3,000 hapo, nikapanda na 2,000 basi, niingie shughuli. So mi after hapo sasa, nikaamua nirudi grao kujiuza, lakini bado kuna wenye waliniambia story ya Titus. Bado mimi hivi mkiniona, nilipeana story yangu, na si eti nilipeana nikasaidika. But mi ndo najua penye napitia. Sahii napitia pagumu, niko na mtoto wa sister wangu ambaye anafaa aende junior high school hajaenda. Niko na watoto wangu watatu hawajaenda shule mpaka saa hizi. So inabidi tu kila siku jioni niingie mboka, nijiuze, ndo watoto wakule, nipush wapate school fees. Na mnaelewa tu saa hizi kweli venye tu maisha imekuwa hard. Bado saa hizi mtu akunitrust bado anipate kazi. Bado siku hizi kazi ni kujuana. Hata kufua nguo. Huwezi nitrust uniachie nyumba yako nikufulie juu hunijui. Siku hizi unasikia ni makuzo anaenda kufulia makuzo wenzao.
Saa hii unafikiriaje wao watoi watarudije shule?
Bado hawajarudi, lakini ninafikiria tu cha tu basi ni push maisha.
Unapushaje?
Kupata tu client basi. Sometimes naangukia mtu anipea rwabe, yani 200. Pata mwingine anipatia thao. Najiuza, unakuta hiyo rwabe yote imeenda kwa jiko. Yaani watoi wanakula, kesho hujui ni aje. Nafika hata saa 7 huachi na kitu ya kukula. Unaomba Mungu jioni ifike, giza ingie, uingie bado mboka.
Uko na watoto wako wote uliwachukua kutoka kwa shosh?
Niko watoto wangu wote watatu, plus ya sister yangu mmoja. Anu wanne.
Okay. Okay. Saizi tunavyoongea, bado unaingia street?
Naingia street bado najiuza.
We mwenyewe unatamaningi kutoka street?
Ningetamani sana sana, lakini venye tu sina otherwise. Na bado hata one day one time watoto wangu watakufika tu kwa ni judge, nitawaambia tu wenye nimepitia, bado asifikirie ni ilikuwa rahisi, ilibidi.
So mama, saizi as we speak, ni pesa ngapi umeweza kujisevia? Because every parent, hata kama unaenda hiyo street, kuna pesa yenye lazima mtu ujiekee juu niko sure kwamba watu huyu ulijua wanafungua shule, si kwamba ni kitu yenye huku unajua. Ni pesa ngapi wewe umejiekea kuweza ku make sure kwamba hawa watu wameenda shule? Hata kama unaweka jiko yote, kuna pesa niko sure kwamba lazima mzazi haswa lazima ujiekee ndio watoto waweze kupata kitu ya kwenda shule. Obvious, mwalimu akipata hata 1000 au 2000 haizi kataa mtoto arudi nyumbani.
Titus, mimi naweza kuambia sina hata shilingi, sina juu hii kidonda yangu bado. Unakumbuka ya kwanza, ya pili ni operation. We jua hata haijaipona. Haijaipona hata siwezi kusema naweza kufungulia, si haijaipona.
Ah, usifungue.
Ni ile tu naenda kujiuza tu juu watoto wangu. Sina hata shilingi moja. Hata baga saa hii.
Unatumia dawa?
Si, ni kuna dawa natumianga ya 50 bob. Napatanga hata 200 kwa grao. Unashindwa ni dawa utanunua ama ni chakula utanunulia watoi. Kuna dawa inafaa nikunywe ndio uchungu ipone niingie grao nijiuze, lakini saa zingine hata 50 bob nakosa. Nichukue dawa nimeze uchungu ya kidonda ipone niingie kujiuza. Lakini saa zingine inakosa. But inabidi tu nimeingia kimangoto. Naangukia 1 2 3 nipatie watu ya kukula. Hata vitabu sina.
Okay. Niko sure kwamba kuna mademu wanakusikiza saa hizi, mademu wenye wanakapitia venye unakapitia. Wewe uko na ulitaka kujichoma na watoi wako, lakini ukarudi ukakuwa na tumaini kwa maisha. Kuna mtu amefika mwisho wa maisha kabisa, hana cha kufanya na feel kabisa ame give up. Nini chenye unaweza taka kumwambia?
Mimi naweza mwambia tu as long as tu God ako. Mtu asiye give up. Mtu asiye quit kwa maisha. Bado maisha ni marefu, lakini si binadamu tuna give up kwa mambo madogo yenye tunapitia, lakini don't give up.
Don't give up.
Don't give up.
Wewe mwenyewe saa hizi niko sure kwamba hata kama unakapitia, unapenda Mungu,
Napenda Mungu kabisa.
unajiombeanga sometimes.
Najiombeanga, lakini ni kama siku yangu bado haijafika.
Siku itafika, itafika, labda kufika kwenye Tales Family, maybe inaweza kuwa imefika, you never know. But kitu ambacho nitakuambia, God is God of everything.
Amen.
Okay? Trust in him. Alright?
Yes.
Unapo feel umefika mwisho, unapo feel hauna, unapo feel kwamba ni lazima street, si lazima street mama.
Kweli.
Mtu unaweza jiamulia hata upate 2000 ama 3000, ujieke kama ni kibanda, uamue ende kuchukua mitumba. Kama unataka kuuza nguo, I have a person mwenye ako hapa anakusikiza, she likes my stories. Mr. President, she's here, she's listening to you. I'm sure she will contact you. Kama ni kuuza mitumba, talk to her. Just talk to her. I'm sure she will call you. Talk to her, mwambie. Mwambie, place yake iko hapa Ruiru, I think so. Wako na 1 2 3 hapa Ruiru. Wacha yeye mwenyewe akutafuta. Mimi sitakupea namba, yeye mwenyewe atakutafuta. Ukisikia amekupea mpaka hata bale moja ama bale mbili, do it. Enda ujiweke busy, tafutia watoto wako kwa njia nyingine. Street saizi hali ya afya yako iko aje?
Mi niko negative. Niko mzima wa afya, nashukuru Mungu. Sikuwahi gonjeka. Yaani in short ni kama ni kibali tu Mungu aliyeni protect.
Okay. So uko sawa?
Niko sawa kabisa.
Alright. So mimi nimekuambia, najua kwamba mtu atakujudge. People do judge. Nini chenye unaweza ambia mtu mwenye anaona msichana ambaye anajituma pale kwa street, ako na watoi? Juzi nimekuwa place inaitwa Airport. Do you know Airport?
Nasikianga tu, sijai.
Githurai 45, eh? I was there and I saw more than 400 girls, street girls. And nikafanya investigation yangu kuwauliza kila mmoja, kila mmoja what they are going through. And it's the same case like yours. Okay? Leo hii God akakubariki kuwa wa kwanza kwenda kuokoa wasichana. Kama kuna mtu hapa atakusikiza na akusaidia na uweke kazi, Kuwa wa kwanza kwenda kuokoa wasichana wa street. Na nimekuambia mweke Mungu mbele. Kila kitu unachokifanya mweke Mungu mbele. Alright?
Kweli.
Because hata ikuamuka na kung'aa venye uko hivi, it's God, okay?
Kweli.
Yeah, so don't give up, alright?
Thank you.
So saizi kwa mwenye anakuwatch, nini chenye tunaweza kusaidia ile kidogo mahali penye maybe una feel tunaweza guza kiasi, ni wapi unataka sana?
Mimi tu yeyote anaweza niangalia tu anifeel, bado asini judge. Cha tu nihurumia, niangalie tu watoto hawana baba, pia mimi ni mama, but maisha yangu tu ni ya street, but yeyote tu vile nitatu wasaidia tu warudi shule. Niko na wao watatu plus sister yangu wa mmoja anadiwa shule.
Unatamani sana watoto wasome.
Wasome, kitu nalia juu mimi sikuwahi soma. Niliacha shule class 7.
Wewe unataka kuona watoto wako wakiwa wapi?
Watoto wangu wamesoma, wameng'aa, wameshine. Na pia basi yani boost kwa chakula. Na pia kulipa tu rent, niache mambo ya street, bado ni change my career. Najua tu hii si career yangu bado.
Si career yako.
Si career yangu.
Yes. Wewe ukienda street unafurahianga? Kulala na mwanaume unafurahianga?
Sijaifurahia. Nalalanga na yeye, lakini nikumaliza bado na regretting.
It's okay mama, we always say we listen, we hear, but we don't judge, okay? Tupe nambari yako ya simu.
07 26 697 825.
Rudia tena.
07 26 697 825.
Majina?
Maria Echwa.
Maria Echwa. Maria, hii ndio jina ambayo hii namba itatoa ama ni jina haswa hii namba yenye umetupea M-Pesa?
Hii ndo yangu itatoa.
Maria Echwa. Asante sana Maria, jipe nguvu, kaza kamba, itakuwa sawa, alright? Na pia ukumbuke ile kidonda daktari aiangalie because you never know. By the way, nikuulize swali, bado unatakanga kuoleka?
Bado niko mdogo, I'm 27 naelekea 28. Lakini for now siwezi kwa venye nimepitia sahii napunguza natibu hiyo kidonda. Sahii siko ready.
Okay. Watu wangu, mmemsikiza Tesi jinsi mimi mwenyewe ninavyomjua. Niko sure labda umeshai watch story yake mahali fulani. Leo hii ameweza kurudi kuweza kutupea story yake. Hawa wasichana hupitia vitu vingi, wao hupitia mambo mengi, na niliamua niweze kumsikiza, na kwa kweli tumeweza kumsikiza, tusimjudge. Ameweza kupeana nambari yake ya simu. Kama uko na uwezo wa kuweza kumsupport, well and good, you can do that. Manake saa hii watu wanarudi shule, wengi wanalilia watoto wao kwenda shule, wanatamani watoto kwenda shule. Mi nasikia vizuri nikiona mtoto anasoma, mamake akijituma kuweza kutafuta, inakuwa kitu nzuri sana, manake we are preparing the next generation ambayo itatu replace sisi. Masomo ndio kila kitu. So kama uko pale nje na unaweza taka kuwa support watoto wake, maybe kuwanunulia uniform, maybe ni kuwanunulia viatu za shule, maybe pia kuwasaidia chakula, manake after masomo watataka kukula na after kukula watataka kulala. So kama uko pale nje na unaweza support Tesi, umeweza kuisikiza story yake, well and good, lakini usimhukumu because sisi wote ni wanadamu. Mwenye hukumu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kama uko na story kama yake Tesi, nambari yangu ya simu ni 0748124597. Majina kamili ikiwa ni Titus Lusega, nikikwambia tukutane kwenye next episode all the way from Samburu, lakini kwa sasa niko Kayole 1960, Nairobi County. Kwa heri.